Nawachukia Wanaume sehemu ya pili. Karibu katika simulizi hii ya maisha, simulizi inayokwenda kwa jina la Nawachukia Wanaume. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Bado mrembo Norin anaendelea kutusimulia kisa kilichomfanya yeye kuwachukia wanaume. Sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo mpenzi wake Norin anafahamika kwa jina la Kelvin alipovunja ahadi yake, ile ahadi ambayo waliwekeana kwamba hawatakutana kimwili hadi siku watakapofunga ndoa na kuwa mke na mume halali. Lakini Kelvin hakutaka kusubiri ahadi hiyo waliowekeana na mpenzi wake Norin mpaka kusubiri siku hiyo muhimu, siku ya ndoa yao. Basi Norin anaendelea kutueleza baada ya tukio hilo ilikuwaje. Norin anasema, nilipata maumivu makali sana. Nilimchukia sana Kelvin. Kumbe hakuwa mkweli kwangu. Alinidanganya. Alishindwa kutimiza ahadi yangu kwake. Niliwaza mengi sana huku machozi yakitiririka. Nikamwambia, wewe ni shetani Kelvin, nakuchukia. Nilisema huku nikiendelea kulia. Oh, nisamee sana Norin. Ni shetani tu alinipitia. Sikukusudia kukuumiza. Nilijua unanidanganya siku zote hizi. Ninakuahidi, kuanzia leo nitakupenda wewe tu. Nitafanya chochote kwa ajili yako. Tafadhali mpenzi. Na ili kukuhakikishia hilo, kesho nakupeleka nyumbani kwa mama yangu nikakutambulishe. Sikuitika, nilikuwa tu namsikiliza huko nikiugulia maumivu. Basi ikabidi tu nikubaliane na hali halisi kwamba imeshatokea. Basi siku hiyo nililala nyumbani kwa Kelvin. Asubuhi akanipeleka nyumbani kwao anakoishi mama yake, sababu walitengana na baba yake. Baada ya kufika nyumbani kwa mama yake Kelvin, tulimkuta yupo na dada yake Kelvin. Walitukaribisha kwa furaha zote. Mama Kelvin akaanza kuongea. Haya, karibuni wanangu. Asante, tukaitikia. Ehe, naona leo umekuja na ugeni. Ndiyo mama, huyu anaitwa Norin. Ni mpenzi wangu ambaye natarajia aje kuwa mke wangu hapo baadaye. Ya kweli au mwanangu? Mama Kelvin aliniuliza. Ndiyo mama, nikamjibu. We Kelvin, una uhakika unataka kumuoa huyu binti? Ndiyo mama, Kelvin akajibu. Nikajiuliza moyoni, kwa nini mama Kelvin amekuwa na maswali mengi juu ya mimi kuolewa na mtoto wake? Nikaendelea kuwasikiliza. Baada ya Kelvin kumwambia mama yake yuko tayari kunioa, mama Kelvin pamoja na mdogo wake Kelvin waliangaliana usoni. Ni kama kuna kitu kilikuwa kinawatatiza, lakini wakakaa kimya. Mdogo wake akasema, wifi karibu, hapa ndio nyumbani, jisikie huru. Mimi ndio wifi yako, sina mbambamba. Nikamwambia asante wifi. Naye mamake akaniambia, karibu mwanangu Norin, mimi ndio mamako hapa mjini. Nikasema asante mama, nimekaribia. Baada ya kunikaribisha, mama Kelvin akamtoa Kelvin pembeni na kusema ana mazungumzo naye binafsi. Wakatoka pembeni kuongea, lakini inaonekana kama kuna kitu hakikuwa sawa. Baada ya maongezi, Kelvin na mama yake walirudi. Kisha Kelvin akanitaka tuondoke, huku akimwachia maagizo mama yake. Mama, mwambie na huyo chaumbea wako afanye yanayomuhusu. Chaumbea ni dada yake, anaitwa Doris. Mama yake Kelvin alitingisha tu kichwa kuashiria kwamba amekubali. Tukaaga tukaondoka. Nikiwa ndani ya gari nilifikiria mengi sana, ikiwa ni pamoja na maisha yangu baada ya hapa itakuwaje. Niliwaza kuhusu ndoa, kazi na mengine mengi. Ni kama Kelvin alijua ninachokiwaza, akaniambia, Norin, najua unawaza mambo mengi sana katika kichwa chako, lakini mimi sina lengo baya na wewe. Kwa kudhihirisha hilo, nataka ufanye biashara ya kuuza duka la dawa, kwa sababu tayari umesoma wakati ukiendelea kusubiri ajira. Halafu kingine, tayari umekuwa mpenzi wangu, haina haja ya kujificha. Itakubidi uhamie kwangu. Wakati huo mpango wa kwenda kwenu kujitambulisha ukiendelea. Nilikubali kila kitu alichoniambia Kelvin kwa sababu nilikuwa nampenda. Kingine alichosisitiza ni kwamba niache kufanya kazi pale hospitali, sababu posho niliyokuwa napewa ilikuwa ni ndogo, haikidhi mahitaji yangu mengi. Hivyo nijikite katika usimamizi wa duka la dawa. Nikakubali. Maisha mapya yakaanza, mimi na Kelvin kukaa nyumba moja, huku nyumbani wakiwa hawajui kinachoendelea.
Zaidi walijua bado naendelea kufanya kazi pale hospitali huku nikisubiri ajira. Kumbe tayari nilishaacha kazi miezi michache iliyopita na tayari nilikuwa namiliki duka la dawa nililofunguliwa na Kelvin. Baada ya miezi 6 tayari nilikuwa mjamzito. Nakumbuka kuna rafiki yangu aliniambia nafasi za kazi zimetoka, hivyo tutume maombi. Kwa upande wangu nilishindwa kutuma kwa sababu ya hali yangu. Mwenzangu akatuma maombi ya kazi. Baada ya mwezi mmoja akaajiriwa na kupangiwa kituo cha kazi jijini Dar es Salaam. Wazazi wangu waliponiuliza kwamba kama na mimi nilijaribu kutuma maombi, niliwadanganya, niliwaambia nilituma na sijachaguliwa. Wakanipa moyo nisichoke, huenda nafasi yangu bado haijafika. Basi nikalea ujauzito hadi siku niliyojifungua mtoto wa kiume. Bado wazazi wangu walikuwa hawajui kwamba nina mtoto na ninaishi na mwanaume. Kevin kila siku alikuwa ananipa kalenda nikimgusia swala la kwenda kwa wazazi. Alikuwa ananiambia tutaenda mwezi ujao. Ukifika huo mwezi anasema amebanana ofisini, tutaenda mwakani. Mpaka nikajikuta nimechoka kumwambia. Baada ya miaka 3 nilipata tena ujauzito wa mtoto wa pili. Lakini Kelvin hakuonyesha kujali kwenda nyumbani. Zaidi alikuwa akipata likizo, anaenda huko kijijini Umalila kufuatilia biashara zake. Pia nililea ujauzito huo hadi nilipojifungua tena mtoto wa pili wa kiume. Kelvin akaanza kuto kunijulia hali tena. Wakati mwingine harudi nyumbani kabisa. Nikimuuliza ananiambia nisimzoee. Nafasi za kazi zimetoka mara nyingi sana, lakini kutokana na majukumu nilionayo nilikuwa nashindwa kutuma maombi. Zaidi nguvu zangu nilizielekeza kwa watoto na duka la dawa. Nakumbuka siku moja ilikuwa ni siku ya Jumatano. Kelvin alikuwa ana kama wiki hivi hajaja nyumbani. Nikimuuliza kwa nini arudi nyumbani na hospitali hayupo, anasema yeye kazi alishaacha na ameamua awe anashinda kijijini kusimamia biashara zake. Nilipotafuta sababu za yeye kuacha kazi, niliambiwa Kevin alianza tabia mbaya ya kuwanyanyasa wanawake pale hospitali, ndio maana akaachishwa kazi. Basi nikamwacha aendelee kupambana kwa ajili ya watoto wetu. Kuna wakati kodi ya nyumba iliisha, Kelvin aliniambia nipambane mwenyewe. Kiufupi Kelvin alibadilika sana. Hakuwa yule Kelvin ambaye nilikuwa namfahamu zamani. Yaani mpaka nilijuta kumfahamu Kelvin. Mama yake ilikuwa nikimwambia, anasema nivumilie, maisha ndivyo yalivyo na wanaume huwa wanabadilika. Nakumbuka kuna siku nilipigiwa simu na mwanamke mmoja. Ilikuwa Jumatano asubuhi. Baada ya kupokea, mazungumzo yalikuwa hivi: "Halo, habari yako dada?" "Salama, naongea na nani? Namba ngeni." "Oh, samahani. Naongea na Mama Sadiki?" Sauti iliniuliza upande wa pili wa simu. "Ndiyo, lakini bado sijakufahamu." "Sawa, mimi naitwa Mama Elia. Ndio mke mkubwa kwa mwanaume wako." Nilishtuka, moyo ukalia pa. Nikamwambia, dada, utakuwa umekosea. Sio Mama Saidi mimi. Na mume wangu ana watoto wawili tu, Saidi pamoja na Michael. Yule mwanamke akasema, wawili kwako, ila huko kijijini ana watoto zaidi ya watano, na pia baada yangu kuna mwanamke mwingine, kwa hiyo wewe ni mke wa tatu. Na hapa nilipo nimetoka kujifungua, nina wiki tu tangu nijifungue. Nipo kwa mama yake Kelvin, na mimi nina watoto wanne na huyu watano. Mke mdogo ana watoto watatu na pia ni mjamzito wa miezi 6 sasa. Aliponitajia jina la Kelvin, nilitamani ardhi ifunguke nijifiche. Nilihisi nipo ndotoni, tena ndoto mbaya sana ambayo nilitamani niamke muda wowote na nikute sio kweli yote niliyoambiwa na yule mwanamke. Nikamuuliza, kwani dada, Kelvin yupi unayemuongelea? Ni Kelvin yupi unayemzungumzia? Mbona Kelvin wangu hajawahi kuwa na mwanamke mwingine zaidi yangu? Akasema, kama uamini subiri. Jumatatu narudi nyumbani kwangu kijijini. Nitakutafuta nikuelekeze mahali tunapokaa mimi na mume wangu Kelvin. Kwa kweli nilikuwa kama nimemwagiwa barafu mwilini. Nilitetemeka. Sikujua nini nikifanye kwa wakati huo. Mwili wote ulikufa ganzi. Nakumbuka nilishika kikombe mkononi, kilidondoka bila hata mimi kujua. Nilitamani muda urudi nyuma, nisijuane na mtu anayeitwa Kelvin. Kelvin, umeniharibia maisha yangu, nilisema kwa sauti ya juu huku nikiendelea kulia kilio cha uchungu. Ghafla wazo likanijia la kumpigia simu Kelvin. Nilimpigia mara ya kwanza, simu iliita bila kupokelewa.
Nikampigia tena kwa mara ya pili. Pia simu iliita lakini haikupokelewa. Sikukata tamaa, bado nikaendelea kupiga. Mwisho ikapokelewa. We mwanamke vipi? Yaani unapiga simu utadhani unanidai figo. Ilisikika sauti ya Kelvin baada tu ya kupokea simu. Sikumjibu kwanza. Nikaanza kulia kwa kwikwi. Nikamwambia, Kelvin, ni kosa gani kubwa nililokufanyia ambalo unastahili kufanyiwa yote haya unayonifanyia? Kelvin, kwani kukupenda ndio kosa nililofanya hadi ukaamua kunipa adhabu kali kiasi hiki? Niliongea huko nikiendelea kulia. Kelvin akaniambia, Norin, mbona sikuelewi? Unaongea kuhusu nini? Niambie kipi kimekusibu mke wangu kipenzi? Alizidi kunipa hasira kuendelea kuniita eti mke wake kipenzi. Nikamwambia Kelvin, tafadhali niambie ukweli. Mimi ni mwanamke wako wangapi? Na wewe una watoto wangapi? Kelvin akashtuka kisha akaniuliza kwa sauti ya wasiwasi huku akiwa na kigugumizi, ni wewe tu, no, ni wewe tu Norin wangu, na watoto wetu ni hawa wawili tu. Kwa nini umeuliza hivyo? Niliendelea kuumia kuona kwamba Kelvin kumbe lengo lake ni kuendelea kunidanganya na kuniumiza. Kelvin akaendelea kusema, unajua Norin, wambea ni wengi sana ambao hawataki mimi na wewe tuwe pamoja, na ndio maana nilikukataza kuwa na marafiki wa hovyo. Cha msingi wewe angalia watoto na hiyo biashara ya duka la dawa. Watoto akikua utafute kazi ya fani ulioisomea ya uuguzi na ukunga. Mimi nipo kutafuta pesa na sio wanawake kama ulivyoambiwa. Tafadhali naomba unielewe kipenzi changu Norin. Ni wewe tu ninayekupenda kuliko kitu chochote kile hapa duniani. Sawa mpenzi? Nikamjibu sawa, nimekuelewa. Ila ipo siku nitaugundua ukweli. Siku hiyo ilikuwa siku ndefu sana kwa upande wangu. Niliamua nimpigie simu mama yangu ili nimweleze ukweli kwamba mimi tayari nimezalishwa watoto wawili. Pia kazi hospitali niliacha kwa sababu ya majukumu ya nyumbani. Siku ya Alhamisi jioni nikampigia simu mama na maongezi yalikuwa hivi. Nilisema, halo mama, halo Norin mwanangu. Hujambo? Za siku nyingi, mbona siku hizi hupatikani kwenye namba yako? Tumekupigia sana mimi pamoja na baba yako, hata ndugu zako pia. Hupatikani. Tukajua umepata tatizo, yani tulikuwa roho juu kweli. Vipi, ulifanikiwa kupata kazi? Mama aliongea mfululizo. Nikamwambia mama, mimi sijambo, naendelea vizuri tu. Kuhusu kutokupatikana kwenye simu, simu yangu ilipotea, hivyo nikasajili laini mpya. Samahani sana mama kwa kushindwa kuwatafuta kwa kipindi chote hicho. Mama akasema sawa. Sasa kuhusu kazi, wewe umepangiwa wapi? Kwa sababu rafiki zako wote uliomaliza nao chuo wamepata kazi, na yule mtoto wa mzee Mwakisemile ndoa yake ni wiki ijayo. Mtoto amejitunza yule hadi raha. Na imani na mimi mwanangu utaniheshimisha mtaani. Yaani mimi tu huwa natoa michango ya wenzangu, lakini kwangu hawajawahi nichangia hata siku moja. Si ndio mwanangu? Maneno yale ya mama yalikuwa ni kama mkuki wenye sumu kali moyoni mwangu. Nilianza kulia. Nililia sana huku nikisema, nisamehe sana mama. Nisamehe sana mama yangu. Siwezi kutimiza ndoto zenu wala ndoto zangu pia. Mama akahamaki, unasemaje Norin? Umebeba ujauzito? Norin mwanangu, umeshindwa kuvumilia kwa kipindi kifupi tu mwanangu. Nitaweka wapi sura yangu mimi mama yako? Siku zote nilikuwa najivunia mtoto wangu wewe. Ni wapi nilipokosea katika malezi yangu kwako? Sijakulea hivyo mwanangu. Mama aliongea mfululizo bila kunipa nafasi ya kuendelea kumsimulia aliyonikumba. Nikamwambia mama, Kelvin ameniponza, alinidanganya. Hakuwa mwanaume mkweli kwangu kama nilivyodhani. Ameniharibia maisha yangu. Niliogopa kumwambia, nilisita kidogo, kisha nikaendelea kumwambia mama. Mama, mimi sio msichana tena, bali ni mama, tena mama wa watoto wawili. Unasemaje Norin? Mama alisema kwa mshtuko kana kwamba hajasikia nilichoongea awali. Ndio hivyo mama. Nikasema kuhusu kazi, sijaituma maombi ya kuomba kazi. Zaidi namiliki tu duka la dawa nililofunguliwa na Kelvin. Mama akaniambia, ni shetani gani amekukumba binti yangu? Ni pepo gani mchafu amekuharibia maisha yako? Mama aliongea huku akilia. Mwisho akasema, huyo mwanaume ana mpango gani wa kuja nyumbani? Nikamwambia mama hali halisi, namna ninavyoishi naye, manyanyaso ninayopitia, lakini nilificha kuhusu wanawake wengine wa Kelvin. Mama alinionea huruma kisha akasema, pole sana mwanangu, pole kwa majaribu mazito uliyoyapitia. Mimi mama yako nimekusamehe. Sasa kazi imebaki kwa baba yako.
Nitajitahidi nimweleze hali uliyopitia, urudi nyumbani. Wewe ni mtoto wetu, hatuwezi kukutupa. Mama alisema kwa uchungu sana. Kisha tukamaliza maongezi nikakata simu. Sasa kazi kubwa ilikuwa ni kumfuatilia Kelvin, kujua huko kijijini ambako huwa anasema anafuatilia biashara zake kwamba ni kweli au ni nyumbani kwa wake zake. Nilijikuta nikiwa na shauku kubwa ya kutaka kujua ukweli wa Kelvin. Sikutaka kumpigia mama yake wala dada yake, sababu niliwaona wote wanafiki, ni mbwa mwitu waliojivisha ngozi ya kondoo. Niliwaona wote ni mashetani wa mguu mmoja. Nikaitafuta ile namba ya yule mwanamke aliyejitambulisha kwamba ni mke mkubwa wa Kelvin. Ilikuwa imepita wiki moja baada ya kuongea naye. Basi mazungumzo yalikuwa hivi: Halo Mama Elia, mimi Mama Saidi. Ulisharudi kijijini? Nilimuuliza. Akajibu ndiyo, nimesharudi. Vipi, uko tayari kuja kujua ukweli wa mumeo? Nikamwambia ndiyo, nipo tayari. Kwa wakati huo tunaongea na mwanamke huyo, Kelvin alikuwa bado hajarudi nyumbani kwangu kama wiki 3 hivi, akisema bado anasimamia biashara huko kijijini. Yule mke wa Kelvin akaniambia, panga siku ambayo utakuwa tayari kuja. Nikamwambia kesho nitakuja. Akasema sawa, lakini akanisisitiza nisimwambie Kelvin chochote hadi pale nitakapojua ukweli wake, na pia nisimtaje kwamba ni yeye aliyenielekeza, kwa sababu kama Kelvin angeligundua hilo angempiga sana mwanamke huyo. Ni kweli Kelvin ana tabia ya kupiga. Hata mimi niliwahi pigwa na Kelvin. Baada ya siku moja kugundua alikuwa na mchepuko, walikuwa wakizungumza kwenye simu. Basi nikamwahidi Mama Elia kwamba Kelvin hatojua chochote, tukamaliza maongezi. Jioni baba alinipigia simu nimweleze ukweli. Nikamwambia kila kitu nilichomwambia mama. Baba akasema nitafute muda niende nyumbani na huyo mwanaume anataka kumjua. Nilimkubalia baba kwamba kabla ya mwezi kuisha nitakwenda. Baba alikubali kisha akakata simu. Haya sasa, shughuli ikabaki kwangu kumjua Kelvin na wake zake. Asubuhi iliyofuata nilijiandaa kwa ajili ya safari. Mtoto wangu wa kwanza ambaye ni Saidi nilimwacha kwa jirani yangu. Mimi nilimbeba mtoto wangu mdogo Michael ambaye kwa wakati huo alikuwa na miezi 2. Basi niliendelea kuwasiliana na yule mwanamke kuanzia mwanzo wa safari hadi mwisho wa safari. Nilipofika kijijini kwao Malila, na yeye mke wa Kevin ndiye aliyenipokea stendi, tukaanza kuelekea nyumbani kwao. Na huo ndio mwisho wa sehemu ya pili wa simulizi yetu ya Nawachukia Wanaume. Noren anataka kugundua ukweli. Je, Kelvin anayezungumziwa pale ni yeye kweli au majina amefanana? Usikose kufuatilia kisa hiki cha Nawachukia Wanaume sehemu ya 3. Ni hapa hapa kupitia masafa ya 91.3 Tabora FM. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai.